Kaa usingizi, saa imefika Kenya. Oh, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, kwa ajili ya Kenya sitanyamaza, kwa ajili ya nchi ambayo inapenda Mungu kama Kenya, hatutatulia mpaka Bwana afunike Kenya na mbawa zake. Bwana atetee Kenya, Bwana apiganie Kenya, Bwana anyamazishe maadui wa Kenya. Somebody shout hallelujah. Amen. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Pointi ya tatu akamwongelesha mzuri. Tushike mzuri. Pointi ya kwanza ilikuwa akainua kichwa chake. Pointi ya pili akamtoa gerezani. Pointi ya tatu akamwongelesha mzuri. Geukia mtu mwambie pokea pointi hizi zote. Kichwa yako iinuliwe, uwe na usemi hata mahali wengine hawana usemi. Utolewe kwa hiyo janga, utolewe kwa hiyo jangwa, utolewe kwa hiyo situation. Akatolewa gerezani. Ya tatu akaongeleshwa mzuri. Ambia mtu mwambie kuanzia leo utaongeleshwa mzuri. Uongeleshwe mzuri. Korona ikwambia sikiza, wewe si wa kuguswa. Maana maandiko inasema kuna demon zilikuwa ndani ya mtu mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maandiko inasema watoto wa Skeva wakaenda kuzikemea, kaziambia tokeni kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Demon zikawaambia Paulo tunamjua, Yesu tunafahamu. Saa imefika korona ifahamu Kenya, maana Kenya inafahamu Yesu. Somebody shout hallelujah. Mungu atetee nchi yetu. Mungu atetee watoto wa Kenya. Mungu atetee watu wake. Mungu apiganie nchi yake. Pointi ya tatu, oh, ya nne. Pointi ya nne inaenda na haraka kwa sababu ya masaa. Pointi ya nne inasema akaweka kiti chake cha enzi juu ya viti vyote vya enzi za wafalme. Oh my God. God is about to put Kenya in another level. In another level. Ay, watu watashangaa. Watasema ni ngozi yetu. Si ngozi yetu, ni Mungu wetu. Hey! Somebody shout hallelujah. God is about to put Kenya in another level. Bwana akainua kiti cha mfalme Yekonia juu ya viti za wafalme wale wengine, akamweka juu. Saa imefika, wanaoinua Mungu Jehova awainue. Wanaodhani tutazama, hatutazama. Wanaodhani tutazama, oh my God, kuna watu waligojea waone Petro akizama, waligojea waone Petro akazama. Petro akatoa mguu wake akakanyaga juu ya maji. Wanafunzi wote wakaangalia waone Petro akizama, lakini maandiko inasema Petro akatembea 1 2 3 4. Alipoanza kuzama kwa ajili ya dhoruba na mawimbi, dhoruba na mawimbi zinaodhani zitazamisha Kenya hazinaweza. Maandiko inasema Yesu akanyosha mkono akashika Petro mkono. Kenya shikwa mkono na Yesu. Yesu akishika Kenya mkono hatutazama. Dada pendwa, kushikwa mkono na Jehova Mungu akushike mkono. Mzee penda Yesu akushike mkono. Mungu wa majeshi na akushike mkono. Somebody shout hallelujah. Petro akainuliwa akuzama. Jamaa kiti yake cha enzi kikainuliwa. Pointi ya tano. Oh, pointi ya tano. Naye Akabadilisha mavazi yake ya gerezani. Oh my God. Time has come. Time has come. Wakenya tubadilishe mavazi yetu. Wacha kusema utamalizwa na corona. Badilisha hiyo mavazi. Badilisha hiyo mavazi. Daudi anasema, even though I pass through the valley of shadows of death, I shall fear no evil. I shall fear no corona. I shall fear no disaster. I shall fear no evil. Somebody shout hallelujah. Ambia mtu badilisha hiyo mawazo. Badilisha hiyo masemo. Badilisha. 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 Akabadilisha mavazi ya gereza akavaa ya kifalme. Saa imefika tubadilishe usemi wetu kama Wakenya. Tuanze kusema we are more than a conqueror. Oh, we are more than a conqueror. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Gai. Pointi ya mwisho. Akala chakula mbele yake daima. Hey, akaanza kukula na ule mfalme hivyo. May the Lord prepare a table before the eyes of your enemy. The year 2020, huwa unasikia watu wanasema mwaka wa corona. Mi sitaona mwaka wa corona. I shall see the year that the Lord will prepare a table before the eyes of my enemy. The year that the Lord, the year that the Lord, the year that the Lord will lift up my standard. When the enemy shall come like a flood, the Spirit of God will lift up my standard. The Spirit of God will lift up my standard. The year that the Lord will lift up my standard. Baba, kwa jina kuu la Yesu, saidia watu wako kuelewa na hii neno, wakaipokea na wakaiamini, na jinsi Daudi alisema, wajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hawataogopa mabaya. Wape kushinda. I declare as a man of God, they are more than a conqueror. They will conquer. They will overcome by the blood of Jesus and by the testimony of their mouth. I bless your people. I bless the land of Kenya. I bless your people. I bless the land of Kenya. Blood of Jesus be upon our nation. In Jesus' mighty name we pray.